Shirika lisilo la kiserikali liitwalo CEDAR Foundation kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Sengerema wamekabidhi kituo cha afya kilichojengwa katika eneo la Kamanga wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Mgeni rasmi katika makabidhiano hayo ni mkuu wa mkoa wa Mwanza John Vianney Mongella. Awali, kabla ya mkuu wa mkoa kuzindua na kuweka jiwe la msingi katika kituo hicho, ikasomwa risala na mganga mkuu wa wilaya hiyo Bwana Peter Mahu, ambaye ameelezea faida za mradi huu pamoja na utaratibu wa huduma.
Faida za mradi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unategemewa kutoa huduma bora za afya na ustawi kwa wananchi zaidi ya 30,000 wa kata ya Nyamatongo na kata za jirani. Hivyo tunategemea mradi huu utapunguza vifo vya mama wajawazito na watoto wachanga katika halmashauri ya Sengerema. Utaratibu wa kutoa huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki kitaendeshwa kwa kuzingatia utaratibu wa public private partnership, ushirikiano kati ya umma na serikali na binafsi, na pia utoaji huduma utafuata sera, taratibu na miongozo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ushirikiano huu wa kuendesha kituo, shirika la CEDAR Foundation itasaidia kuajiri baadhi ya watumishi na itaendelea kutoa vifaa na fedha kwa ajili ya huduma hapa kituoni.
CEDAR hujihusisha na nini? Huyu hapa Paulina Urasa ambaye ni meneja miradi CEDAR.
Kwa niaba ya taasisi ya CEDAR Foundation, tumekuwa na miradi mingi ambayo mmeiona ikifanya kazi mbalimbali katika jamii ya Kamanga. Huu ni mradi mkubwa ambao CEDAR Foundation umewekeza katika kijiji cha Kamanga, lakini ukidhamiria kuhudumia kata ya Nyamatonga na kata za jirani na Watanzania wote kwa ujumla. Katika mradi huu kuna vitu mbalimbali ambavyo vimechangia kufikia leo hii na sisi hapa kufika kwa ajili ya uzinduzi wa kuweza kupata huduma ya afya, na katika mambo mbalimbali ambayo yamechangia mafanikio makubwa ni ushirikiano mkubwa tuliopata kutoka halmashauri ya Sengerema kupitia viongozi wake wote.
Kwa zahanati hii ni ukombozi kwa wananchi waishio maeneo yanayozunguka zahanati hiyo.
Ilikuwa ni mwaka 2014 tulipokutana na wafadhili hawa, tukaanza nao mazungumzo ya kuona namna gani tunaweza kuimarisha huduma za afya kwa jimbo la Sengerema kwa kupitia utaratibu uliowekwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ya ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma ambayo ni serikali. Kwa nafasi hii nataka nitambue uwepo wa Mheshimiwa Matthew Ndalawa Rubongeja aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri na diwani wa Katunguru. Kwa kipindi kile yeye ndiye alikuwa champion wa mazungumzo na waheshimiwa madiwani ambao wengi wako hapa leo. Asanteni sana kwa kazi kubwa mliofanya.
Serikali ya wilaya imefurahi, inashukuru kwa kutusaidia kusukuma mbele yale tuliyopanga kama serikali kuyatekeleza katika wilaya yetu. Shukrani sana wenzetu, Mungu aendelee kuwajalia na kuwabariki ili tuweze kwenda pamoja. Kwa niaba ya wenzangu serikalini katika serikali ya wilaya tunasema asante sana, na hili ndio neno kubwa kwetu tunaweza kulitoa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema kidogo mwenyekiti wa halmashauri hapa. Sisi kama serikali ya wilaya tunao wajibu sasa wa kuhakikisha kwamba huduma hizi zitakazopatikana hapa zinatolewa kwa mujibu wa utaratibu na pasi na usumbufu wowote kwa wahitaji huduma hapa. Kwa hiyo watumishi wenzangu ambao mtakuwepo hapa kusimamia shughuli za kila siku, ni matarajio yetu kwenu kwamba kama kituo kilivyo kizuri, basi na huduma ziwe nzuri.
Jiwe la msingi katika kituo hiki limewekwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella, ambaye katika hotuba yake amewapongeza wananchi wa Sengerema kwa kupata bahati ya msaada huo.
Wanakamanga, niwaambie, lazima tujipange. Na mna bahati, mimi niseme mna bahati kupata wadau wa aina hii ambaye anamaliza jambo moja na anasema hapa nimeanza.
Kuna awamu nyingine inakuja, lakini bado kwenye awamu nyingine anataka kuanza, anasema twendeni mkanionyeshe na sehemu ya kujenga shule. Mnamaliza kumuonyesha hapo, siku anasema hata kule kwa zahanati ya zamani nipelekeni. Anafika kule kakaa na mbunge pale, naona na mwenyekiti wa halmashauri, mara anasema na hapa tutajenga kama kachuo ka ufundi. Lakini niseme lingine, tujifunze hapa halmashauri. Hivi kweli halmashauri zetu hizi tungeletewa bilioni 1.55 tungejenga, tungefanya yote haya? Hivi hao wanafanya muujiza gani? Kuna mawe hapa yametoka Marekani au Uswizi? Simenti imetoka wapi? Si Mwanza. Vyuma hivi vimetoka wapi? Si Mwanza. Mabati yametoka wapi? Si Mwanza. Hivi hawa wanatumiaje bilioni 1.55 alafu sisi kitu kama hiki tungejengea kwa bilioni 5? Hivi sisi tunafanyaga uchawi gani mpaka hela zinapotea?
Ujenzi wa kituo hiki ulianza mwezi Februari mwaka 2016 na kumalizika mwezi Novemba mwaka 2017, ambapo ujenzi huu ni wa awamu. Awamu hii limejengwa jengo la wagonjwa lenye vyumba 23 na nyumba za wafanyakazi 9.
Umefanyika ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje lenye vyumba 23 na nyumba za watumishi 9. Katika mradi huu halmashauri imechangia jumla ya shilingi milioni 59,126,098 na senti 50, ambapo kati ya hizo shilingi milioni 52,663,000 zimetumika kutengeneza mfumo wa maji na shilingi milioni 3,800,000 zimetumika kuweka mfumo wa umeme na shilingi milioni 1,433,097 na senti 50 zimetumika kulipa hati miliki ya eneo la kituo na shilingi milioni 1,200,000 imetumika kupima eneo. Shirika la CEDAR Foundation imechangia jumla ya shilingi bilioni 2.325.
Shirika la CEDAR makao yake makuu yapo nchini Uswisi, ambapo huwa na matawi yake, na moja ya matawi yake nchini Tanzania lipo jijini Mwanza. Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.